Bila kupoteza muda. Wewe toka umetoka hapa, najua mwanangu umeenda kutengeneza pesa huko uzitunze, hapo baadaye zikufae katika maisha yetu mimi na wewe. Kumbe nilichofikiria mimi sicho mwanangu. Umekaa huko zidi ya umalaya ndo unauendekeza wewe huko. Watu wengi wanakuja kunielezea mimi, si chini ya mmoja au wanne. Hivi mwanangu, hii sifa unayoifanya itakupeleka wapi wewe? Umalaya eh? Hujui ni tatizo kubwa ili unalolifanya Mwichande wewe.
Sasa mama, unajua katika huu ulimwengu ukiwa unamsikiliza kila mmoja kitu ambacho anakuambia, huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia hiki, mwisho wa siku sasa utakuwa hupati mtu mmoja mwenye mwafaka na ukaelewa kwamba huyu mtu kasema ukweli haya mambo.
Eh?
Yaani jambo ambalo walikuwa wanakuambia kwamba mimi bwana naendekeza sijui malaya sijui nini sifanye maisha, ni kitu ambacho hakipo. Mimi nafanya maisha yangu, mambo mengine yanaendelea. Hao wanaokuambia hao labda ni kati ya hao ambao nimewakataa. Sasa ndo naona wanakuja kukwambia hivyo, ili mradi tu aniharibie kwa mamangu.
Ina maana wote hao wanne watatu wanakuchukia wewe. Alafu isitoshe mimi nilikuona wewe bado, au mwenyewe ulivyojifikiria umri wangu huu umeshafikia nioe. Kwa nini usiniambie mama, mimi tayari nishakuwa mtu mzima nataka nioe eh? Kuliko hicho unachojifanyia mwanangu. Umalaya sasa hivi ni matatizo mengi. Heri hapo zamani kulikuwa na malazi mengine, gono nini, lakini hili jukumu lililokuja hili la ugonjwa la ukimwi, mwanangu, unataka uteketee kweli? Halafu kuna lingine, jina nilokupa mimi wakati nimekuzaa Mwichande, sasa hivi nasikia huko unaitwa Doni. Sasa sielewi, sijui ili Doni umepewa kwa ajili ya umalaya, ili Doni sijui umepewaje mwanangu kweli?
Ah. Mama bwana, hayo mambo ya vijana, hayo mambo ya vijana. Hilo jina sasa wamenipa wakina Ashirafu Zoani, ndio wamenipa jina hilo la Doni wa Mchongo. Unaona? Au mambo ya vijana ndio wameitaita mpaka sasa hivi limekuwa limezoeleka mtaani.
Unacheka yaani? Angalia mwanangu, maisha tulionayo sio kabisa haya, utakuja kuteketea wewe. Usicheke ukaona haya ni mazuri, utakuja kupotea. Dunia yenyewe ndio hii.
Samahani mama, Doni nimemkuta?
Ndio ulivyoambiwa hivyo na huyo Doni kwamba ukija utakuta kuna mtu kamuweka hapa, kazi yake yeye kuelekeza tu kwamba Doni yupo au hayupo, si ndio? Usiniletee mambo ya kimalaya malaya. Umesikia wewe? Sijawekwa hapa kwa sababu ya kuelekeza wageni wa Doni kwamba yeye yupo au hayupo. Koma kabisa. Mbwa.
Ah, mama. Shikamoo.
Marahaba.
Mimi natoka kidogo.
Sikia. Usichelewe kurudi kwa unakoenda, usifike mbali. Nina maongezi na wewe.
Ah, sawa mama. Au usijali. Narudi sasa hivi. Ah, jua kali. Ah.
Hivi unajua umeniuzi wewe.
Na nini tena mama?
Ina maana wewe hii nyumba yangu mimi unaigeuza guest, si ndio? Kwa sababu nakuona tu yani unabadilisha wanawake, ni kila siku mwanamke tofauti. Leo kaja huyu, kesho kaja huyu, kesho kutwa kaja huyu. Afu kibaya zaidi eti wananiulizia mimi kuhusu wewe. Ina maana wewe umeniweka hapa mimi ni mfanyakazi wako kwanza. Doni, utakuja kufa. Tulia na mtu mmoja. Malazi ni mengi sana sasa hivi. Afu wewe bado kijana mzuri sana, bado mdogo, eh? Kwani usitulie na mwanamke mmoja eti?
Basi sawa, mimi sasa hivi nitatulia na mwanamke mmoja ambaye nategemea kumuoa hapo baadaye.
Kumuoa yupi tena? Mimi mwenyewe nakupenda pia, eh? Wewe ni kijana mzuri sana. Yaani ni mzuri, ni handsome boy. Eh? Mwenyewe nimekuelewa ujue.
Unajua mimi mwenyewe tangu nimekuja hapa nilikuwa nikikuangalia tu natamani kusema nakupenda. Lakini sasa nikaona una aibu. Mimi mwenyewe nakupenda vile vile.
Yaani hapa wewe hata usijali. Kwa sababu mimi mzee akiniuliza kuhusu kodi yako ambayo ile tunakudai, nitamwambia ushanilipa. Pia nitamwambia ushanipa tena miezi 6. Kwa hiyo wewe kuwa na amani. Hapa kwangu utakaa bure. Kuwa na amani kabisa, isipokuwa sasa sio nafanya hayo yote afu tena naona hapa mwingine anaingia, tutagombana.
Hamna bwana. Yaani hiyo ni wewe tu. Mimi nikiwa na uhakika tu.
Basi limeisha hilo.
Nipe basi mkono kidogo.
Kwema za huko nyumbani?
Ah, mbaya tu mama.
Kuna nini tena?
Shida ipo na ndio maana nimekuja hapa. Mimi toka nikaja hapa. Shida ipo ni kubwa mno.
Shida gani hiyo?
Mama, nimekuja naomba umwambie mwanao aachane na mke wangu. Mwambie mwanao aachane na mke wangu. Naweza kufanya kitu chochote.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sio mimi namhudumia mke wangu, yeye anakuja anamchukua tu kilaini laini. Yaani kiwepesi wepesi. Hajui mimi na mke wangu nimemtoa wapi au nimempata kwa gharama gani. Yeye anakuja kuchukua tu. Mwambie mwanao bwana Doni.
Nashukuru baba, lakini nakuomba yani usifanye chochote. Mimi nitamwita nimueleze, ataelewa tu.
Sio nisifanye chochote mama, mimi nina uwezo wa kufanya kitu chochote. Siogopi kwenda jela, siogopi kufa, siogopi kufanya chochote kwa ajili ya mke wangu. Mwambie mwanao. Ndio umwambie aachane na mke wangu. Ndio hayo nilokuambia mimi mama.
Nimekuelewa, asante.
Mama bwana, wala wewe hauna sababu ya kulia wala nini. Hawa watu wengine wanaongea tu maneno haya ya uongo. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo bwana.
Sio hivyo mwanangu. Hivi wanakuongopea na huyu baba mtu mzima mwenye watoto wake na mke wake, wewe unamchukua huyo mke wake, ina maana naye anakuongopea eh? Mwechande mwanangu, unajitafutia nini lakini? Hivi unataka mimi niweje? Unataka uniache kweli? Eh? Nimesema mpaka mwisho, lakini bado tu hujasikia mwanangu. Nifanye nini mimi mpaka ujue kweli ni ili silitaki?
Sasa hapo mama utakuwa unakosea. Unajua sio kila neno ambalo unaambiwa wewe unakuwa unalichukulia vile ambavyo umeambiwa. Binadamu hao, mimi nakwambia kila siku wamepewa mdomo kuzungumza. Wao wataongea mazuri, wanayaficha mabaya ndio wanakuja kukwambia. Ili mradi tu aniharibie yani.
Sio hivyo. Watu wote wanakupenda. Hii tabia kwa nini usiiache? Eh? Kila siku unadanganya, oh mimi hawanipendi, hawanipendi. Kweli? Huyu baba alokuja kuongea hapa mpaka basi kweli? Mchande mwanangu, utaniua, utakuja kunitoa roho mimi. Eh? Mwanangu bado mdogo wewe, bado nakupenda mwanangu. Nifanye nini mimi hadi unielewe? Siwezi kukaa bila na wewe jamani.
Basi mama.
Maisha yangu yatakuwaje?
Kwamba mimi kila siku wananisingizia tu. Haya mambo mengine wananisingizia tu. Eh? Mwisho wa siku hapa basi bora tu nihame kwenye mji huu, niende huko mbali huko, asinione asikuletea hayo maneno ambayo wananisingizia singizia.
Eti hapa nipo na wewe ndo hivi. Utoke tena uende mbali, si ndo mimi tena basi tena. Na huko unaenda kufa kabisa. Chande mwanangu, jirekebishe baba, jirekebishe, mwendo huu sio.
Mama bwana. Basi usiongee maneno hayo.
Sawa, kama umenielewa haya.
Basi naomba ruhusa niende kwenye mihangaiko yangu.
Nenda.
Usilie sasa.
Wewe nenda, niache.
Mama bwana.
Yaani huu uzazi Wangu sijui nifanye nini. Naongea naongea mpaka basi. Ee Mungu. Haya.
Nimekuita mke wangu nia na dhumuni kuhusiana na hawa wapangaji wetu humu ndani. Wapangaji waliomo humu ndani, hasa kubwa kuna huyu kijana Doni. Huyu Doni amekuwa anaifanya hii nyumba sio kama serikali au hii nyumba sio kama babu yake au nyumba ya namna gani, hata sielewi. Ulipaji wake wa kodi umekuwa mashaka matata makubwa kabisa kabisa. Sasa kwa hali hii kweli, lakini hapana. Mimi nadhani leo akirudi ni lazima nionane naye, na nikishaonana naye sina lingine zaidi ya kutaka kodi yangu ya humu ndani au ada, lakini vinginevyo hatuwezi kuelewana, na ikibidi nyumba itabidi mshinde ahame. Siwezi kukaa mimi nikamweka mtu au akakaa mtu bila kuelewa kwamba nina faida naye gani. Maslahi yake mimi siyaoni.
Mume wangu usifanye hivyo. Tunatakiwa tumvumilie. Ili mradi amesema kwamba atalipa, basi tumvumilie tu, tumpe muda kidogo. Mbona huko kipindi cha nyuma alikuwa analipa tu vizuri? Yaani mtu ukiona anazungusha kama hivyo wakati nyuma alikuwa afanyi hivyo, ina maana hapo kweli amekwama, tumvumilie tu kidogo. Mtu mwenyewe si unaona huyu ndio kwanza maisha yenyewe anayaanza.
Nasemaje? Kweli waungwana huvumiliana japo wanaumizana, lakini kwa swala hili hapa naona kama napata maumivu zaidi mimi. Mipango yangu inavurugika, mambo yangu hayaendi sawa. Sasa ukika, yani simuelewi elewi hata kidogo. Alafu kingine ambacho mimi kinanistaajabisha au kinafika mpaka hatua kama kinanichanganya changanya hivi, inapofikia swala la Doni, wewe mbona unakuwa mtetezi sana? Hawa wapangaji wengine kadha wa kadha humu ndani wapo, lakini sijasikia umtetea hata mmoja. Ukisikia fulani kazidi kazi, lakini ikifika Doni utatetea kiasi cha kutetea kulikoni? Maana mimi nashindwa kuelewa.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Mimi namtetea kwa sababu kwanza ni kijana mdogo ambaye ndo anaanza maisha. Wewe unakumbuka hata sisi tulivyoanza maisha, eh? Hao wengine si wazee wazima washamaliza na majumba na majumba. Lakini huyu bado ni mvulana mdogo. Alafu isitoshe tunaweza tukamfukuza Doni leo hii. Tukaja tukapata mpangaji mwingine ambaye ndo hafai kabisa akafanya makubwa kuliko hata Doni. Eh? Hivi hebu weka mfano Mama Feti kule nani juu kule. Yule mpangaji wake. He. Tena yani alichomfanya kodi tangu alivyolipa kodi ile ya kuingilia tena, na alimfanyia bei rahisi, alilipa alivyoingia miezi miwili tu. Akasema anamsaidia kwa sababu naye anaanza maisha, lakini kilichomtokea hajalipa tena, amekaa ndani ya miaka miwili bila kodi mpaka amepelekana polisi.
Basi basi basi, uliolizungumza kweli sahihi. Uvumilivu unastahili, lakini pamoja na hayo haya, narudia tena, waungwana wanavumiliana japo wanaumizana. Lakini mimi niseme tu basi bwana, wewe kaendelee na mapishi yako. Leo mimi nina hamu mke wangu na mahanjumati leo, nina hamu ya madikodiko sasa.
Hata usijali.
Swala la Doni mimi nakuachia wewe sasa. Mimi maswala kudaiana daiana na watoto wadogo bwana, kila siku kusakamana sakamana hivi na hivi na nini na nini, naona kama vitakuwa vinanichanganya changanya sana. Sasa hili swala mimi nakuachia wewe.
Hilo halina shida. Yaani wewe niachie mimi.
Hili swala la Doni nakuachia. Mimi simuulizi wala simwambii chochote.
Imeisha hiyo.
Nakuachia wewe.
Imeisha mume wangu.
Kipenzi changu la azizi wangu, usingizi wangu, burudani. Wallahi, nenda kanitengenezee mahanjumati. Ili tumelimaliza.
Basi limeisha.
Simuulizi tena wala simdai.
Aya, ngoja mimi nikakutengenezea masontojo kwa maana leo.
Haina tabu. Wala haina tabu.
Niko yani masontojo ya maana leo.
Basi barabara swadakta. Na mimi natoka kidogo.
Haya.
Haya.
Doni, mbona sikuelewi lakini
Usichokielewa wewe nini hapa?
sijakuzoea hivyo. Nini tatizo?
Unajua nini? Huu mwili wangu sio wa kupigwa pigwa. Kwanza sijawahi kupigana ngumi hata siku hii moja. Hizo ngumi zenyewe naziona tu kwenye TV. Sizijui.
Sikuelewi unamaanisha nini?
Hicho kibwana chako sijui ndo mumeo, sijui ndo nani, anaenda mimi kwa mama yangu mzazi. Eti oh, sijui mwambie Doni aachane na mke wangu. Sijui nani. Ananichukuliaje? Anajua mimi namuogopa.
Alikuja kwenu?
Kaja nyumbani anasema oh, sijui mwambie aachane na mke wangu. Kaongea maneno kibao kwa mama yangu. Mimi simuogopi. Sijui unanielewa? Tena simuogopi kabisa. Na kwa taarifa yake sasa, ili penzi langu mimi na wewe.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ndo mwenye maamuzi kwamba tuendelee au tusiendelee. Na kuanzia sasa hivi mimi naomba tuishie hapa. Sitaki matatizo, sije nikawa nimetulia huko kijiweni, nimekuja kupigwa jiwe, nimekuja kuchomwa kisu. Mimi habari hizo sizitaki, kuhatarisha maisha yangu. Ndio hivyo.
Nini? Tuachane? Doni, usifanye hivyo. Usiruhusu yule akatishe furaha yetu. Ujue nini? Mimi nakupenda wewe hapo. Yule tu nimetafutiwa na wazazi, hata simpendi. Wewe umenifuata mimi. Kwa mimi nakupenda. Nitajua mimi nitalimaliza vipi hili. Apindui kwangu yule. Usiniambie hivyo.
Sasa sikia, mimi nataka kujua na unihakikishie kuhusu usalama wangu wa maisha. Sio tena ndo nimejitokeza nimepita mtaa fulani huko nimejipendekeza, mtu kanikabaroba, mwisho wa siku nimekufa. Mimi nyumbani kwetu nategemewa. Mama yangu ananipenda kama mboni yake ya jicho. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Nataka unihakikishie usalama wangu mimi unakuwa kwa vipi hapo?
Haiwezi kutokea kitu kama hiko. Niamini, mimi yule namjua, yani nimemweka hapa. Ni kama mtoto nilomzaa mwenyewe. Najua yale saa ngapi, au saa ngapi, najua nimtekenye wapi, nimtulize wapi. Hata kufuata tena. Yaani hiyo ndio yani ile alokufuata nyumbani kwenu ni mwanzo na mwisho. Hatajitokeza tena.
Kama hivyo hapo sawa. Alafu wewe
Ndio.
unajua nini? Mimi nakukubali sana.
Mimi pia nakupenda.
Eti. Usinifinyie jicho bwana. Basi fresh, sikia sasa. Mimi naona hapa tungeachana kwanza, wewe uende home kwenu na mimi niende kwenye harakati zangu. Wewe mwanamke.
Nikuletee nini baadaye?
Ah, baadaye. Ah, wewe niletee chochote lakini sio nyumbani sasa, utanicheki au sio?
Ah, poa.
Fanya hivyo.
Bye.
Mwe. Haya poa.
Nimekuita hapa.
Ndio.
Ulichokifanya jana sijakipenda. Wewe jana umelala na nani?
Jana mimi si nimelala mwenyewe jamani.
Usinidanganye. Jana hujalala peke yako. Mimi nimesikia kabisa kwamba wewe ulimuingiza mwanamke mule ndani, umelala na mwanamke. Hivi ndio mimi nikupendeje wewe? Eh? Nifanye nini ili ujue nakupenda? Hivi haya yote ninayoyafanya juu yako ndio bado unaleta mwanamke mwingine ndani? Kingine ina maana umesahau makubaliano yetu, eh? Tulikubaliana kwamba usilete mwanamke hapa nyumbani zaidi mimi kwa sababu mimi nipo. Alafu kingine wewe unakaa bure hapa ulipi kodi, eh? Alafu kingine usiachana na ile kodi ya miezi 8. Nilikwambia utakaa hapa miaka yote mpaka utakapochoka mwenyewe. Sasa wewe inakuwaje unaletea mwanamke mwingine humu ndani? Alafu mimi hapa nakuletea chakula na kuwekea humu ndani laka zote tatu. Tena nakuwekea chakula kizuri, minyama hii kuliko hata ninachompa mume wangu. Lakini bado unaniletea mwanamke mwingine ili iweje?
Yote hiyo sawa, yote hiyo ni sawa, lakini sasa unajua mimi kuna wakati mwingine nakuwa naangalia mbele. Sawa eh? Mimi nafanya haya yote ni kumwekea kiza yule mzee asijue chochote. Eh? Mwisho wa siku hata majirani huko wakamkamata wakamshika sikio, bwana mke wako na mpangaji wako wako namna hii, asielewe na wala asiamini.
Mwenzako mimi roho inaniuma hata. Roho inaniuma hivi kabisa mimi hivi mtu ambaye unampenda afu unasikia kabisa tu yuko na mwanamke mwingine humu ndani. Afu ukiangalia mimi nafanya mambo chungu nzima na nani nadanganya danganya uongo kwa mume wangu ili nipate hela napewa nakupa, afu bado wewe tu bado tu unanifanya mambo hayo kwa sababu gani bwana? Usinionyeshe ndio mimi nakupenda bwana, acha usifanye hivyo tena, usifanye eti.
Basi sawa.
Haufanyi tena.
Naanzaje kufanya tena? Sifanyi tena.
Eh, hapo sawa. Yaani
Sina.
yes, afu unanitetea wanawake humu ndani. Nitakupa.
Eti kweli?
Nitakupa baadaye. Eh, baadaye kidogo nitakupa. Wala usijali.
Nakupenda ujue.
Ni mwenyewe je, nakupenda wewe.
Wewe sina mbili.
Yaani wewe ndo moyo wangu.
Ai.
Wewe ndo chaguo la moyo wangu. Kabisa.
Unaifanya nibebe sura mtoto mwenye rangi ya kasuku. Ah, anapenda kunivuta nije huko nenda.
Toka bwana wewe nenda. Nenda bwana, shauri yako ujinga.
Yaani.
Mume wangu.
Naam.
Unajua wazazi walinipigia simu wakawa wameniomba pesa kidogo.
Naomba pesa.
Sasa na mimi nikaona kwamba kwa kuwa wameniomba mimi mtoto wao, basi sio Wana haki ya kuniomba.
Swala la kwamba mtoto wao sio wewe tu mtoto wao, hata na mimi pia ni mtoto wao. Ina maana swala la kukukubali wewe, ina maana pia nimeshakubali na majukumu yote yako pamoja na yangu, yako yangu, yangu pia ni yetu.
Na ndio maana nimelifikisha kwako sasa.
Sio tatizo. Nani tatizo? Nikisema hivyo namaanisha kwa sababu gani? Kipindi nilicho nacho sasa hivi kidogo hali kama imetight tight, imekabakaba kidogo. Kwa hiyo kubwa ambalo mimi nilikuwa naomba tuvute vute subira kidogo, jaribu kuwatafadhalisha wazazi wetu wasipate ghadhabu au wasikasirike, wasishindwe kutuelewa wakaona labda tunakataa kuwasaidia, tunakataa kuwasaidia. Tuvute vute muda kidogo, nihangaike hangaike, mambo yakikaa vizuri basi tutalinyosha hilo, halina tatizo, ni jukumu letu.
Hivi unajua Doni alinipa ile pesa ya miezi miwili tuliokuwa tunamdai?
Kweli?
Alinipa na akaongeza na nyingine ya miezi 6.
Ah? Unasema kweli?
Kweli.
Napata hata nguvu. Kwa hiyo una mzigo ndani, mambo yamekaa vizuri.
Sio ndani tuna mzigo. Yaani mimi nilivyochukua zile hela kwa Doni, nikaamua sasa kwenda kuwatumia wazee.
Umewatumia kiasi gani hasa? Si bado nani?
Nimetuma yote.
Kweli mke wangu, lakini mambo mengine unapoamua kuyafanya, wewe na mimi si ndio wamoja? Kama mimi na wewe ni wamoja, tunalala pamoja, tunaamka pamoja. Ili jambo linataka mashauri, tunashauriana. Mume wangu mimi nimepata mzigo kiasi kadhaa, kwa hiyo sasa tunafanyaje? Tunashauriana. Sasa bila kushauriana umeamua kurusha tu mzigo wote, au umefanya ulivyofanya na hali zetu unazijua. Sasa umemaanisha nini?
Kwa hiyo umechukia mimi kutuma pesa kwa wazee wangu, si ndio?
Hapana, sijachukia. Sawa sawa, lakini tu si kushauriana. Sasa mke wangu, kushauriana ulichokosea wewe kuto kushauriana.
Basi ngoja niwapigie simu niwaambie kwamba wairudishe.
Sina maana kwamba nimekasirika. Mimi nikughadhibikie wewe la azizi wangu ili iweje? Umefanya ulichofanya, ila tu nasikitika tu hatukushauriana. Unakuwa kama umenidharau vile. Umeamua tu lile la kuamua kwamba itakavyokuwa na iwe. Sasa mara nyingine sifurahi sana kwamba ukinirudia hilo, tuwe tunashauriana kabla. Mimi na wewe tuko pamoja, tunalala pamoja, tunaamka pamoja. Mume wangu mimi nimepata kimzigo hiki kwanza. Sasa kimzigo na ile jambo ambalo vipi namna gani tulizungumza namna gani? Basi wapunguzie kiasi na si wenyewe tubaki na uhai kidogo. Sasa kama hivyo huoni kwamba tumekaa pabaya au unaniweka pabaya na mimi ndio mtafutaji?
Fanya kosa mimi nimekudharau, ndo nawapigia simu wairudishe hiyo hela.
Wasirudishe, nimesema wasirudishe, yamekwisha, yaishe. Yaishe.
Kwa hujachukia?
Hata sijachukia. Furaha tu.
Ndio maana nakupendaga mume wangu.
Wallahi. Basi yamekwisha. Tutafute mengine. Yaani nilikuwa naambiwa kila siku Kwamba bwana kuna jambo liko kadha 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 ndani ya nafsi yangu, kwa mahaba na mapenzi na mke wangu na jinsi ninavyokuamini, sikuyasikiliza hata siku moja. Nikajua ni namna tu ya kutengeneza mifaraka ya maisha yetu ya mimi na mke wangu tuvurugane. Lakini leo kwa macho yangu nashuhudia hivi, wewe kijana na huyo mwezio mmekusudia jambo hili au bahati mbaya? Mimi sijaelewa bado. Kusamehe. Kwa hiyo juhudi zangu zote, mimi ni mtu ambaye nasafiri safiri mara kwa mara, na kwenda narudi na kwenda hivi. Ninapoondoka, kwa nini msifanye taratibu zenu mkamalizana humu humu ndani tu ikawa siri yenu? Eh? Leo mpaka mnakuja kuyaweka mambo hadharani. Bahati mzuri nimewashuhudia mimi mwenyewe. Sasa hivi majirani wangewaona na hatua kama hizo, hivi ni fedhea kiasi gani? Unanifedhea kiasi gani mke wangu?
Wangu samahani. Nisamehe mume wangu kweli, nisamehe.
Eh? Narudia tena, ni umekusudia au bahati mbaya? Kwa hiyo ina maana juhudi ninazozifanya mimi sina ninachokifanya. Huyu ndio fundi wako, si ndio eh? Asante sana. Haya, nendeni ndani. Sawa sawa, endeleeni na shughuli zenu, wala msio na wasiwasi, endeleeni tu na shughuli zenu. Vipi mke wangu eh? Una matatizo gani? Ehe, haya nieleze tatizo nini? Una tatizo?
Nilikuwa naomba ruhusa niende nyumbani nikasalimie.
Alhamdulillah. Haya, unachukua muda gani?
Nilikuwa naomba niende nikakae siku 3.
Wallahi, kwa mahaba mtu mazoea mabaya karaha haileti raha, japo raha zingine zinaanzia karaha. Mimi hiyo siku 3 naona kama miaka 3 na azizi wangu kipenzi wangu. Kwa nini siwe chini hapo? Kwani usiende tu kageuza kurudi? Au umepata habari gani bwana?
Sijapewa ripoti ya shida, naenda tu kusalimia tu.
Naona kama nachinjwa. Wallahi kipenzi changu. Mbona unastuka? Eh? Usiwe na hofu. Basi haina tatizo. Mimi nitafanya juhudi nikupatie mafungu nayo ya kutumia tumia, kupatie kidogo chochote cha kuwapelekea tena wazee, au unaonaje? Basi usitie hofu bibi wangu, wala usitie shaka.
Haya, asante.
Haya, asante.
Asante.
Haya, asante sana, wala usiwe na shaka. Safari njema.
Mama, mimi naomba unisamehe. Mimi najua nimekosea kweli, lakini naomba tu nisamehe kwa sababu najua nimewatia aibu sana wazazi wangu.
Kukusamehe nimekusamehe, lakini umenitia aibu. Yaani umenitia aibu, ninaona fedhea. Hata kama watu hawajui vizuri, lakini yule bwana tu alivyokuja mimi kumwangalia tu nilikuwa ninajikaza nifanyeje?
Mama, mimi nimejifunza kutokana na makosa, kwa sababu hivi unawezani kama ingekuwa mwanaume mwingine angeniacha kweli nikawa salama mpaka leo hii, angekuwa ashanichinja siku zile zile.
Mwanangu, mimi ninachokuomba usirudie tena. Unaposikia uuaji ndio huo. Uwezi nyumba moja ukatembea na mwanaume mwingine wakati una bwana wako.
Mama mimi. Lakini mama mjomba umemwambia kwani?
Mjomba wako mimi sijamwambia, lakini kwa aibu hii na wewe kutaka kidogo akili yako itungamane, inabidi uende ukakae kwa mjomba wako hata wiki 2 au wiki moja, alafu ndio utarudi tena hapa. Sijamwambia.
Mchande, kwanza nashukuru kufika kwako na natarajia ujio wako, na kwa kuwa umekuja na mgeni, naamini kwamba umekuja kwa ukamilifu wa kuja kunitambulisha yale tuliyokuwa tumezungumza ya kupata mwenza wa kuishi naye. Hilo kwangu nasema kwamba shukrani sana kwa kuliona yale niliyokwisha kueleza.
Hilo baba tutaliongea kwa sababu bado nipo nipo. Tutaliongea.
Na hakuna jambo zuri mwanangu, ishi na mwenzio.
Unajua baba, sisi hatujaonana kwa kipindi kirefu. Tunaongea tu kwa kupitia tu simu, bwana vipi za huku huku nzuri hivyo. Kwa sasa nikaona kwa nini tukae kipindi chote tusije hata kuona. Ndio nikaona hii nije sasa nije kukuona. Na unavyoona kule mbali, kwa kuja mpaka huku na kwa kipengele. Kwa mpata nafasi kama hii nimekuja kukuona. Alafu kuhusu huyo binti ambaye nimekuja naye nalo pia tutaliongea.
Tutaongea, Sawa.
Tutaongea.
Na mimi lengo sio kwamba tunalizungumza leo, ili tulikuwa tunakumbushana tu mwanangu. Ili tulikuwa katika utaratibu wa kukumbushana kujua mbele kuna mazungumzo gani.
Basi na hilo tutaliongea.
Basi haina neno. Haina neno. Nimekuita kwa swala la mwanao. Huyu mwanao sio mtu mwema. Nimepigiwa simu na mama yake mzazi. Maneno aliyoniambia sikupata jeuri wa kulimaliza la huyu. Nikaamua nikuite. Amepanga mjini, akaona pa kufanya starehe hakuna kwa mke wa baba mwenye nyumba yake. Na bahati mbaya kilichotokea, huyu kamkuta baba mwenye nyumba yake, kamkuta mwenyewe wakiwa wanatokea chooni.
Unasema ametembea naye. Hebu kaka, hebu nifafanulie hapo kidogo. Katembea naye vipi yani kivipi yani?
Wamezini chooni, ndio gesti yao.
La haula wala.
Huyu
Sasa kaka, tunafanyaje? Au tufanye nini?
usitafute kwamba tutafanyaje. Huyu hilo ni part 1, bado part 2 kwangu mimi la huyu alilolitenda.
Ha?
Siwezi kukutoa huko kwa neno moja, nitakupa mawili aliyokushafanya huyu. Huyu kaja hapa na mwanamke. Yale tulikuwa tunashauriana kwamba huyu aoe, nilipomuona na mwanamke nikajua kwamba ninakuja kutambulishwa, baba mimi mchumba ndio huyu nataka nioe. Taarifa nilizozipata na huyo mwanamke alikuwa ni mke wa mtu.
Ehe. Sasa mimi nikwambie tu kaka. Unajua mtoto akinyia mkono unafanyaje? Unaukata
Unauosha
kwa maji. Basi tuoshe.
kwa kuwa una hamu ya kukosha mkono wa mtoto na kule kwenu maji mengi, huyu umchukue ukamkoshe mkono wewe, yeye na huyo mwanamke wake aliyokuja naye, uondoke nao hapa kwangu, siwataki.
Sasa mimi nikwambie kakaangu, mimi kule ninakoishi ile ni nyumba yangu mimi. Mle ndani kuna wapangaji wangu. Umenielewa? Sasa huyu nikimchukua hapa akienda kule si atakwenda atatomoa tomoa, eh? Akitomoa tomoa mimi si nimepata aibu.
Naona unamtetea sana. Baada ukija hapa nione ukali wako wa kumkanya mtoto, wewe unamtetea. Kwa kuwa nilikuwa natafuta nani aliyomfundisha tabia hizi za kijinga, kumbe ni wewe babake. Mimi maamuzi yangu, huyu utaondoka naye wewe.
Ah, wapi? Wewe mimi nasema hivi, wewe kaa naye huyo, si mwanao? Si umemzaa wewe? Mimi baba mdogo tu.
Huyu mwanao vipi? Alipokuja namuuliza habari za kwao, habari za mumewe, maisha yanaendaje? Naona majibu yake tofauti na siku zote alivyokuwa.
Yaani mimi nilikuwa ninashindwa tu nianzeje kukwambia, lakini kwa vile umenianzisha mwenyewe, ngoja tu nikwambie. Mwana aliyoyafanya ya aibu, ya fedheha. Hata sijui mimi uso wangu niweke wapi.
Aibu gani ameachwa?
Bora angeachwa. Bora mara kuume angeachwa. Lakini mwana amefumaniwa. Tena ndani kwake mle mle. Amewaona wanatoka chooni.
Sasa ajabu. Mtoto kamwambia sasa mwana unachonifanyia hiyo kunifedhehesha. Kwa nini mwende chooni? Eh? Mimi ninasafiri. Eh? Wewe unabaki peke yako, kwa nini nisiingie ndani? Hajampiga, hajamfanyeje?
Kwa maana hiyo sasa ndo kakimbia kaja huku.
Huyu bwana ujasiri huu aliopata wa kusema tu kwa maneno. Huyu naona ananitegea huyu anchinja hata usiku.
Hamna kitu kibaya katika ndoa kama kumfumania mkeo. Kwa maana hiyo sasa yule pale kaona pale kama nitampiga au nitamuumiza, pengine naweza nikamuua au nikampata matatizo yote, yule akawa hatiani. Kwa maana hiyo yule labda anamlemba lemba yule amzuri yule kimya kimya.
Huyu bwana ninapomuona anaweza akachinja hata usiku.
Ehe. Oh. Sasa mwana kuja huku hajakosea. Ule wasiwasi, wasiwasi ndo akili. Sasa huyu mtoto haya mambo ya kufanya mambo kama hayo unapata wapi? Mtu kuna mumeo, una matatizo yoyote. Haya, mnakwenda mpaka chooni. Haya, kakuingia mende wa mdomo unafanyaje hapo?
Lakini mimi ninachoshangaa hapa. Je, bwana yule akisema tunakaa na mke wake.
Wewe mpige simu mumewe aje. Aje mumewe tulizungumze ile swala ile hapa likiisha, mwana hapa hakai. Mwite, atajua anaitwa tu kutoka mambo haya, mwana kadisia atakuja. Mpigie simu aje tuzungumze hata leo.
Sasa kama wazazi wasingekupigia simu, ina maana wewe usingekuja, si ndio?
Mke wangu bwana. Yaani mimi nisije huku. Nataka uelewe huku ni kwa wazazi wetu. Wazazi wako ni wazazi wangu, wazazi wangu ni wazazi wako. Sasa mimi kitendo cha kutokuhudhuria huku ina maana ni utovu wa nidhamu, na mimi sijalelewa hivyo. Kwa hiyo ni lazima ningekuja. Lakini kwa kuwa nimeitwa, basi nimejaribu kuvunja vunja shughuli zangu ili kuharakisha kuja, kwa sababu heshima kuheshimiana, lazima niwaheshimu wazazi wangu, lazima niitike wito. Na mtu anakataa neno, hakatai wito. Kwa hiyo nimekuja kuwasikiliza. Kwani kuna lipi? Labda umechoka, labda kukaa sasa huku na nini na nini. Maana mimi nilikupa siku mbili, siku tatu, kwamba urudi. Sasa naona masiku yanaendelea tu yanaendelea. Basi mimi nikajua kwamba
Mimi sijachoka.
ila
Bado nataka niendelee kukaa kaa kwanza.
ili swala la kubaki baki mimi unanifadhaisha akili kusema ukweli. Alafu unanifanya nitafakari mengi ndani ya kichwa changu, unanibebesha mizigo mizito. Mimi kama nilivyokuambia mke wangu, mimi nimekusamehe, nimekunjua nafsi kabisa. Nimekusamehe leo mpaka kesho, wala usitie hofu. Sasa mimi sielewi kitu gani kinakutia mashaka mke wangu.
Bado mi kuondoka bado. Mi kwanza tu wasikilize wazazi, afu mi nitaendelea kubaki baki, nitarudi tu.
Kwa sijui unachong'ang'ania kukaa huku kitu gani? Unang'ang'ania kukaa huku wakati kule nyumbani ili jambo limeshakuwa na vuguvugu, limeshakuwa na tetesi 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 tetesi. Uone kwamba watu unawapa faida kulitafakari na kulipambanua zaidi, haikosi kaachwa. Inawezekana kweli alifumaniwa, kweli vina hivi. Uone hili jambo linakuwa sio zuri, unawapa watu faida. Twende tukawasalimie wazee, tukaongee, tukasikilize hayo ambayo amekuja nayo. Mimi nadhani tumalize maongezi, tufanye taratibu, twende tukawaone hao.
Mwanangu, mimi nimekuita utambulisho, mimi ndiyo babake Minchande, tena mzazi. Umekuja hapa sijakuelewa, mmekuja ujaji wenu ujaji wa namna gani? Wewe na Minchande, hebu nifahamishe.
Baba, Doni mwenyewe aliniambia akija hapa anaongea
Sitaki jina la Doni, hiyo majina yenu ya Doni nani Nguchio huko, sio hapa kwangu. Hapa yule Minchande.
Chande aliniambia kwamba ukija huko ataongea na wewe kila kitu. Sidhani kama hajakwambia chochote.
Mwanangu, swali la pili natakiwa unijibu kwa umakini zaidi, lisiwe na mikwaruzo. Je, mwanangu, wewe una mume huna mume?
Baba, kweli mimi ni mke wa mtu.
Eh?
Ni mke wa mtu.
Ni mke wa mtu. Mwanangu, hivi unavyoniambia Hili neno unalolizungumza linatoka ndani ya mdomo wako kabisa, ndani ya kinywa chako. Wewe mke wa mtu, kumbe umetoka huko umekuja hapa ndio kwenye nyumba yangu mie ficho la kutengeneza zinaa. Eh? Ndivyo ulivyofundishwa kwenu wewe. Baada ukakae kwa mumeo uje ukae kitako uje kwa wanaume tofauti.
Yule mimi sijampenda, nilitafutiwa tu. Mimi nampenda mchana.
Tafutiwe usitafutiwe, mwisho wa safari ni kuolewa. Na ukishaolewa wewe ni miliki ya mtu. Kama unavyomiliki ardhi, basi na wewe ujijue umemilikiwa kindoa. Wewe ni haki ya mtu, haki zote utaposimama, kiimani ya dini, kiimani ya serikali, wewe ni mali ya mtu. Sasa umekuja huku, yeye akiamua kutafuta katika njia zote alizotumia, na njia tatu anaweza akazitumia. Njia ya kwanza akatumia serikali, mimi nitaingia matatizoni. Njia ya pili kidini, mimi nitaingia matatizoni. Njia ya tatu nguvu zake mwenyewe akiamua kuzitumia, itakuwa mimi bado nitaingia matatizoni. Wewe si unanitafutia balaa mimi wanangu nyie?
Yule mimi sijampenda. Nataka nikadai talaka.
Yule umpende usimpende, na ujio wenu huku sio kwangu mimi nje kukwambia wewe nikufundisha ukadai talaka. Wewe mimi sio mwachishaji wake za watu. Aniotembea na wake za watu huyu mwanangu. Lakini mimi sina utaratibu wa kuachisha wake za watu. Na kuombeni mfanye safari mwende zenu. Usinitafutie balaa kuja kutaka kuvunjiwa kibanda changu hichi. Sawa eh? Mfanye utaratibu tena katika jambo litakalokuwa kwamba mimi nitakuwa sina imani nalo, wewe uondoke. Uondoke bwana. Uondoke na hapa siwataki. Mfanye safari mrudi. Urudi kwenu.
Tumekuita hapa kutokana na kadhia bibi amekuja hapa na tukaona bora uje wewe mwenyewe tukuite utuelezee mambo ambayo yametokea. Haya, kulikoni?
Mimi nimejua baba mkwe labda nimeitwa kwa ajili labda ya kuja kuweka vikao vya kimaendeleo, labda nahitaji ziada ya msingi huu na ule. Mimi mke wangu aliniaga kule nyumbani. Bwana, kipindi kimepita kidogo, ngoja nataka nikawasalimie wazee. Haya, utachukua muda gani? Ah, nitachukua muda nitakaochukua. Nikamwambia hapana, sitaki muda mrefu. Nakupa siku hizi mbili, nenda kawasalimie, urudi tuendelee na maisha yetu. Sasa nikaona kimya kimekwenda na nini na nini, lakini kusema labda tuna tofauti mimi na mke wangu, mimi sioni kama tuna tofauti, tuko salama, tuna amani kabisa, wala hatuna shida.
Kwa hiyo nakwambia uko nyumbani kwako hakuna jambo lolote ambalo limetokea.
Hata kama jambo lilitokea, ni mambo ya mapito tu, mimi najua ya kidunia. Tulishazungumza mimi na yeye, tulishayamaliza, wala hatukuwa na matarajio ya kuwapa watu faida.
Baba mkwe, mwana amesema mkeo umemfumania, anatoka na bwana chooni. Hapa tunakuuliza unasema hakuna kitu kilichotokea. Kweli?
La hasha. Mimi naomba mnielewe na muwe na imani kabisa na mimi. Mke wangu mimi nampenda, na kama mke wangu nampenda kulingana na umri wake. Mimi ninachofahamu kwamba katika maisha ya binadamu hujifunza kutokana na makosa. Mimi sikutaka kuwapa faida pale mtaani, watu wote wajue bwana fulani anampiga mkewe, imekuwaje, kamfumania na nini na nini. Hili jambo nimeona kama tutajifedhehesha, mke wangu atafedheheka na mimi nitakuwa na fedheha. Na ukichukulia pale ni mji ambao tumeutengeneza, sio wapangaji sisi. Labda mnaweza mkahama mkahamia mahali pengine, ni kwetu. Sasa kuwapa watu faida, hilo jambo mimi sikuliona kwamba lina maana ndani yake au lina mantiki ya kufaa. Ndio maana nikaamua kulichukulia kimya kimya, na sikuwa na sababu ya kuchukua maamuzi wakati nikiwa na jazba. Najua ningeweza kufanya hasira, nikafanya vitu vya hatari kabisa kabisa, nikampotezea viungo yeye au mimi mwenyewe, matokeo yake tukapelekana katika vyombo vya sheria, mimi nikaenda kupotelea huko na yeye. Sasa hata hiki kikao leo kisingepatikana. Ndio maana mimi niliamua niende nayo taratibu taratibu. Kwa hiyo mimi mke wangu bado nampenda na nina nia naye, nataka niondoke na mke wangu.
Unajua baba mkwe, katika ndoa hakuna kitu kibaya kama kufumaniana. Kuna watu wanapotezana maisha kwa sababu ya wivu wa mapenzi katika mambo ya kufumaniana. Sasa wewe baba mkwe, limetokea hilo kwa mkeo, alafu wewe yani kwa baridi una tatizo lolote, Hakuna jambo lote ambalo limetokea. Nia yako nini? Nia yako huyu ajisahau, alafu tumlipize kisasi ili isijulikane kama wewe ndio umefanya hivyo, au nia yako nini?
Mimi nasema, narudia tena, mke wangu nampenda. Kitendo cha maamuzi ambayo nimeamua kwa hekima na busara, ina maana ningeamua kuleta vurugu pale nyumbani, tungewapa faida mtaa mzima ungejua kwamba fulani na fulani imekuwaje, mpangaji wake au fedhea kwangu mimi, fedhea kwa mke wangu, na pale ni kwetu. Hivi hili mnalitazamaje? Sasa nyinyi kama mmemng'ang'ania huyu mtoto wenu mubaki naye, najua mmekusudia kunifarakanisha, labda mna jambo lingine mmeshamtafutia. Mimi naondoka, lakini kuondoka kwangu naondoka kwa kinyonge, sina furaha kabisa na ninyi wazazi wangu.
Alafu kibaya zaidi, wewe unasema mkeo unampenda. Mkeo unampenda. Hivyo wewe kitu ambacho unakipenda watu wakichukue wakichezee tu ovyo ovyo mpaka chooni huko, alafu wewe badili una wasiwasi kwa kitu ambacho unakipenda. Sio kweli. Kitu ambacho unakipenda mtu atakasirika kitu chako kwa nini watu wakifujo fujo? Kwa nini mtu akichukua kitu changu? Unaona? Wewe una lako jambo.
Mimi naomba niondoke tena, naondoka hapa, nimefadhaika, nimehuzunika kweli kweli.
Nenda tu. Wewe nenda tu. Wewe nenda tu bwana, sisi tutaongea na mtoto wetu akikupa.
Mke wangu mimi nampenda, lakini nyinyi mnanifanyia vitu ambavyo sio kabisa kabisa.
Doni, ina maana umeshindwa kabisa kunitetea kwa baba yako na wewe unasapoti mimi niondoke.
Unajua wewe hujui tu, lakini ungekuwa unajua kitu gani mimi namaanisha, basi ungenielewa kwa uzuri sana. Vurugu ambazo zimetokea nyumbani, japo kwa maneno tu umezisikia kwamba mzee anahofia wewe ni mke wa mtu, alafu anaogopa wewe mumeo atakuja kuchoma kibanda chake moto pale. Hicho ndo kitu ambacho anakikataa.
Lakini vile tuliongea kila siku, wakati tunatoka kule ulisema utakuja kuongea na baba yako. Sasa mbona unageuka?
Sasa wewe unavyohisi pale, mimi naongea nini? Eh? Vurugu zote zile zilizotokea mpaka baba mdogo amekuja pale kanisema, wewe pale mimi unahisi naongea nini tena kingine?
Doni, mimi nakupenda wewe. Yule hata simpendi kabisa, na hivi umenichanganya. Simkumbuki kabisa. Sasa unavyoniambia hivyo mimi nakuwa sikuelewi. Mimi bado naenda kudai talaka na rudi.
Hayo mambo ya talaka ni wewe sasa. Wewe na wewe mumeo. Sio, umenielewa? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe kweli mimi nakupenda. Nakupenda sana, lakini sasa kwa hili hapa, wewe nenda tu nyumbani kwenu, alafu mimi nitakufuata.
Doni, wewe una roho mbaya. Wewe una roho mbaya na umegeuka, sikutegemea kama utanigeuka hivi. Yale tulikuwa tunaongea mjini kule mpaka huku, leo umenigeuka hivi mimi. Wewe una wanawake zako kijijini ushapata, ndio maana unaniambia maneno hayo.
Roho mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mpaka kuleta nyumbani huku bado tu nina roho mbaya.
Sasa mbona umegeuka hivyo ghafla?
Sasa si umeona kitu ambacho kimetokea pale, mbona unanifanyia hivyo? Lakini sasa sikiliza bwana. Umeelewa eh? Wewe hapa cha kufanya, wewe baki na mumeo. Na mimi niendelee na maisha yangu. Huu ndo uwe mwisho wetu. Mimi na wewe. Si umenielewa? Wewe chukua begi lako ili hapa ili fanya safari.
Doni.
Shika bwana. Oa, chukua basi. Ah, njia sasa. Nyosha hivi, kunja hapo kuna mabasi hapo. Chukua basi, safari njema.
Kwa hiyo
Karibu sana mwanangu.
Baba, mimi nimekuja nina tatizo au nina shida. Nimekuja hapa kutoa taarifa ya kuhusu mwanao Bwana Doni. Nimesikia Bwana Doni yupo huku kwako.
Sasa nikwambie kitu kimoja mwanangu. Huku jina la Doni ndio kwanza nalisikia kwenu baada ya matatizo. Mimi mwanangu ninamuita Mchana au jina lake halisi ni Mchana. Naomba ukiwa huko Doni lenu litumike, lakini kwangu mimi jina lake ni Mchana. Aleta habari za huyu Mchana.
Sisi baba, kule Kule kwetu kule jina tunaomuita huyu bwana tunamuita Bwana Doni. Sasa kilichonileta hapa baba, nimekuja kukupa taarifa, Bwana Doni anatembea na mke wangu, na hivi ninavyoongea wameondoka kule nyumbani, wamesema wamekuja huku kwako. Kwa hiyo nimepata taarifa nikaamua nije huku. Je, huyu Bwana Doni kwako baba yupo?
Mwanangu, kwanza pole sana, pole sana. Sio watu wazima tunajua kukaa na wake, swala la mke linauma. Ni kujibu tu kwamba huku Minchande alikuja, na kuja kwa Minchande nimemfukuza kwa namna alivyokuja. Nimemfukuza na sababu iliyomfukuzia Mungu kanionyesha ndio hivi ulivyokuwa umefika. Hofu yangu iliniingia toka mapema kama nitakuwa nimemkaribisha kukaa hakurudi hapa Minchande na mke wa mtu. Nimeshirikiana naye kufanya yale anayofanya. Nimemfukuza kuonyesha kwamba jamii kwamba mimi huyu sikushirikiana naye na wala sikumtuma ili tendo alilotenda. Ili tendo la moyo wake mwenyewe na vitendo alivyofanya vilivyomshibisha hamu ya moyo wake.
Mimi nishawahi kwenda mpaka kwa mama yake, nikaenda kumuelezea haya maswala. Mama akanambia mimi nitamkanya huyu. Sasa kila siku kila nikikaa yale mambo yanazidi, hamna kumkanya, hakuna nini. Na nikamwambia mama, mimi mkija mkifanya kitu msije mkanilaumu. Akaja akanambia baba, usifanye chochote. Kwa hiyo niliposikia baba kaja huku Bwana Doni, ndo nikaamua nije kwako.
Mama hawezi kulishangilia, lakini tatizo tuliokuwa nalo na watoto wetu, ukimkanya anaona mwenyewe anafanya siri, ukimkanya huko anazunguka anapita huko, anafanya lile lile, mwenyewe anaona ni utaratibu ambao yeye kwake ni siri. Sasa mwanangu, hapa ulipofika sasa kwa baba yake,
Sawa sawa.
mwanzo nilimfukuza kwa sababu kumfukuza kwangu kulikuwa ndani na kukanya aache. Sikumfukuza kwamba arudi na yule mke wa mtu awe wa kwake, hapana. Nilimfukuza akamrudishe mtoto wa watu aache mambo yale. Lakini kwa kuwa si mtu wa hivyo, mpaka mwenyewe umeamua kunitafuta ukafika nyumbani kwangu kunishtakia hilo, mimi nitamtafuta, nitamwita Minchande. Nitamwita Minchande nije nimkanye, nije nimseme, nije maneno mengi nitakayokutana na Minchande ndivyo nitavyomwambia kuhusu habari ya mkeo bwana, ili akuachie mkeo.
Huku unapotoka ni kwema au sio kwema? Bwana Doni wa Mchongo, wewe ni mwanao unamuita Minchande, sisi mjini tunamuita hivyo. Si niseme ni bahati mbaya au ni ajali kazini. Ndugu yangu amefumaniwa na mke wa mtu. Baada ya kufumaniwa, walichomfanyia kidogo sio kizuri, cha kuhuzunisha kidogo. Wale watu wakaamua kumkata masikio yote mawili, hawa ya kuyabakisha, wakamkata na vidole vyote. Hivi ninavyozungumza mimi nimetoka hospitali, nimetoka kumuona kwa macho yangu, wala sijasimuliwa. Yupo hospitali Bwana Doni.
Baba, nimekusikia na taarifa zako nimezipokea, lakini jambo ambalo linalosikitisha, mwanangu alikuja hapa Mke wa mtu kama mnavyosema, wala hujakosea. Mimi nikamfukuza, hama ondoka, mrudishe mtoto wa watu. Yule anaondoka, wiki ya pili mumewe anakuja hapa, mwenye mke yule. Nikamwahidi kumuita kumkanya. Katika kumkanya kwangu nikamwita na kweli akafika hapa na nikamkanya taratibu. Mwenendo na wake za watu sio mwenendo mzuri katika jamii. Starehe, mwanangu, unaniambia kwamba wewe amekufa kazini. Mimi nasema kafa baa, kwa sababu ile ni starehe. Hakuna anayolipwa kutembea na mke wa mtu. Kazini ningejua kwamba labda kategemea kufanya kazi, kapata 2000, kapata laki, kapata. Lakini utapokwenda kuzini na mke wa mtu, maana yake wewe una kwanza kwa Mungu upati kitu, pili kwa sisi binadamu upati kitu, una starehe yako tu ya moyoni. Yule kafa stareheni au kaumia stareheni, mtu akifa ugonini. Sasa yaliyomkuta sio kwangu mimi, yaliyomkuta ni mafunzo kwa vijana mliokuwa wa sasa. Muogope wake za watu, mkae mtafakari kujua mke wa mtu ni sumu. Sumu wa mke wa mtu, faida yake, athara yake ni hii, na sio kwamba ndio imekwisha duniani. Hii limetoka duniani tu, kukata masikio, limekatwa mkono, limekatwa vidole, lakini kwa Mwenyezi Mungu bado ana adhabu na wewe. Sasa hivi ni vitu vya kujifunza. Mshafikia wakati sasa hivi hamna haya na wake za watu. Mnapanga mwanamke sasa awaongenyie akiwa mke wa mtu. Mnaona ustaarabu, mkipata nafasi kama hii mwanamke awaonge. Na mwanamke kwa sababu ya kukuwa analitaka lake la balaa alifanye, yuko tayari kumuonga mtoto wa kiume, imradi shetani wenu aingie vizuri. Lakini athari yake sasa leo ni hii. Mwanangu akipona itabidi afunge kilemba tu maishani mwake, kwa sababu kama utakatwa masikio, upepo ukija kwa kweli madhara. Mimi haya, atakwenda kukaa hoteli gani ya kula na kijiko? Vidole hana. Athari ishatokea hiyo. Huyo hana tena raha ya ulimwengu. Raha yake kaifanya kwa miezi mingapi aliyofanyia mwenziwe, yeye kamalizwa kwa ulimwengu wake, maisha yake yote ya ulimwengu kashamalizwa raha, hana tena raha. Na jina itabadilika. Nimempa mie Minchande, nyinyi mkampa Doni. Sasa jina jipya hilo limekuja. Mtu kibubutu huyo.
Baba, mimi naomba ruksa kidogo nikasalimie na watu wengine, kwa sababu ndo kwanza nimefikia hapa.
Je, mawasiliano haya mama yake kishapata ripoti hizi?
Mama yake taarifa hii nahisi hana.
Baba, kwanza natoa shukrani kwa sababu swala hili hawaliosikia hakuwahi kunipigia simu, na sababu anajua uhatari wake, lakini wewe umethubutu kutoka ulipotoka mjini mpaka umefika hapa kuja kuniletea habari zisizokuwa na mashaka, kwa sababu mpaka umeenda kumuona mgonjwa, ina maana ulienda kuhakikisha kwamba nikienda kusema neno lisiwe la bahati nasibu. Hiyo kwanza natoa shukrani, uendelee kuwa na tabia kama hizo.